Yuko mzee mmoja alimtengeneza mtoto ambaye yule mtoto alimwambia yule babake, tena alitumia lugha za Kidarussalam, we dingi we mzee, utakufa lini wewe? Kufa, mbona unatuchelewesha? Si tunataka tufanye maisha. Huyu mzee hakuyatengeneza maisha ya Kiqur'ani katika maisha ya familia yake. Hakuyatengeneza maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya familia yake. Je, mtoto huyu atakuja kukuombea dua ilhali anaomba uondoke, anaomba ufe? Ewe ndugu yangu, ewe Muislamu, nikuhusie sana pamoja na kuhusia nafsi yangu, maisha ya Qur'ani na maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo maisha hakika, ndiyo maisha ya kweli. Na tukumbuke, thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, tutakuja kuulizwa kuhusiana na neema. Maisha pia ni moja katika neema. Kama ni moja katika neema, manake jua ipo siku utaulizwa, neema hii uliifanyia nini? Ulijitosha na vya watu? Na ndiyo maana Mtume alikuwa akiomba dua hii, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Mtume alikuwa akiomba sana dua hii, kwamba anamuomba Allah alhuda, amuongoze, wattuqa, na ampe ucha Mungu, walafafa, kwa lugha nyepesi ya Kidarussalam, kuondoa nongwa, kuondoa shonde, kutokuwa na kitu kwenye moyo. Ukimuona mwenzio kaleta mzigo tu, we roho inakuuma, choyo. Ondoa, ondoa choyo. Usiwe una maisha ya kuwabania bania watu, hiyo haifai kwa Uislamu. Mtume alikuwa akiliomba hili, na ukijiona una tabia hizo, ni tabia mbaya, ni tabia za makafiri, si tabia zetu sisi Waislamu. Ndio maana Mtume anatufundisha hili. Lakini walghina, na kujitosha katika nafsi. Ukitosheka we tajiri, tena tajiri mkubwa sana, ambaye hutokuwa unapupia pupia vya watu, hutokuwa unagurika gurika kutoa toa macho kwamba huyu ngoja nichukue mimi hichi changu, ngoja nimdhulumu huyu, nimuibie huyu. Bosi anakuwa mimi, lakini wewe unamfanyia khiana kila siku, unachomoa kila siku, kumbe unakula moto shekhe, unadhulumu shekhe haki ya mtu. Manake umeshindwa kujitosha katika nafsi yako. Nafsi yako haijatosheka, nafsi yako haijakinai, nafsi yako haijakubali, nafsi yako ina haki ya kukubali. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye alikuwa akiomba dua hii, na ndiyo ilimpa mafanikio fi dunia wal akhirah.